Unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe?
Hauna maana, wewe ni binadamu ya mafi ya kuku, unahitaji kutwagwa makofi. Okay, ladies, I don't want to obligate this message because you'll take me as a fool. Okay, mostly when you don't see your husband around, don't just think that he's somewhere hanging with other ladies. In which here is a message, just look it. Nasema naondoka, naenda safari, nchi ya mbali, mpenzi wangu o, nikiwa huko, ninakuomba, usisahau ahadi yetu. You can imagine when I was away for 12 months. Nikirudi home nikapata my wife, she is now 5 months pregnant. Then I told her, my dear, Mola aliniumba na subira, imani peke ngao yangu, ila nishasali sana na vya watu nisivitamani. Hata mpenzi nonaye najua siku atanikimbia. You know what? The lady cried until I felt sympathy on her, but at the end nilimwambia tu, my dear, mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Nilimwambia siwezi kurudia tena, mahali nimetoka ni mbali na mahali naenda ni mbali. All the way from Bungoma, kijana anatoka Bungoma anaitwa Jamal Bajuar, na siku zote niweke mahali pema.